Amber Lulu analia kimya kimya na ni kama machozi ya samaki vile, unajua zile machozi huenda na maji. Samaki akilia machozi huenda na maji. Na of course labda pengine wakati mwingine labda kuna baadhi ya viumbe wengine wa baharini ama kwenye maziwa ama mito ambako samaki wanaishi, wanaweza wakawa wanafahamu kwamba samaki huwa sometimes analia, lakini machozi huwa hayapatikani kwa sababu machozi huwa yanakwenda na maji kwa sababu yeye anaishi majini. Sawa. Na pengine labda ndivyo ambavyo anayapitia Amber Lulu sasa hivi, pamoja na kwamba ana mtoto mdogo sasa hivi, na yeye pamoja na mtoto wake ni story ambayo ilitrend sana juzi kati baada ya kuingia mgongano pamoja na rapper anaitwa Harmorapa kudai kwamba ni mwanae. Na of course watu wengi ndio wakajua kwamba Amber Lulu ana mtoto sasa hivi amejifungua, japo pia alipata nafasi ya kufanya baby shower kabla hajajifungua. Hata baada ya kujifungua pia aliposti picha kwenye Instagram account yake kijimkono cha mtoto, na kwenye 40 sasa ndiko ambako alimweka wazi ama hadharani mtoto wake baada ya kupata endorsement deal ya kumtoa mtoto wake wazi na kila kitu sawa. Sasa inaonekana kama vile bado kuna mambo ambayo hayajakaa sawa kwenye mahusiano yake yeye pamoja na bwana yake ambaye yuko naye sasa hivi, na ambaye inasemekana kwamba huyo ndio baba wa mtoto, japo pia Harmorapa anadai kwamba huyo pia ni mtoto wake. Kwa kama kuna mkanganyiko hivi, huyu jamaa anaitwa MR BOTION, mmoja kati ya washikaji ambao wamekuwa maarufu sana Dar es Salaam kwa sababu ni mtoto wa mjini, ni mtu wa mitikasi, ni mtu wa mishe za hapa na pale. Sawa. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu pamoja na kwamba Amber Lulu amekuwa akiposti picha zikimuonyesha akiwa na MR BOTION, na sometimes akiposti videos ambazo zinamuonyesha MR BOTION akiwa amembeba mtoto wao mdogo, lakini mahusiano ya Amber Lulu na MR BOTION inaonekana kama hayako sawa sawa, kwa sababu leo Amber Lulu ametumia Instagram account yake, hasa Insta story, na kuposti videos ambazo zimeonyesha namna ambavyo amekuwa akipigwa, akiumizwa, na wakati mwingine amekuwa akiweka caption za kuonesha kwamba anayoyapitia kiukweli kabisa sio mambo rahisi. Kwa mfano, hiyo picha ya kwanza ambayo ninakuonyesha hapa sasa hivi ni picha ambayo ameweka caption hapo chini, amesema kwamba asipoangalia ama asipokuwa makini basi anaweza kumwacha mtoto wake mchanga, kwa maana labda pengine vipigo vinaweza vikaondoa uhai wake na akamwacha mwanae akiwa bado mdogo, kitu ambacho sio sawa sawa. Lakini pia akaweka picha ya pili hiyo ambayo unaiona hapo, na pia baadaye akaweka pia video ya tatu ambayo inamuonyesha akiwa ana majeraha kama damu imevia hivi kwenye mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo ni kama mara nyingi huwa kunakuwa kuna mivutano na labda pengine hii ni relationship ambayo inamfanya Amber Lulu apitie issue ya unyanyasaji wa kijinsia wanaita, au sio bana? So ameamua kufunguka kupitia Instagram account yake na ametuonesha, na naamini hajaweka kwenye Instagram kawaida, ameweka kwenye Insta story kwa sababu labda pengine kule kungekuwa na comments nyingi sana ambazo zingekuwa labda pengine za kumvunja moyo ama vyovyote vile, na akiweka kwenye Insta story maana yake ni kwamba nyingi ambazo atazipata zitakuwa ni comments ambazo zitakwenda moja kwa moja kwenye DM yake. Labda pengine sasa huko labda anaweza kupata ushauri ama namna nzuri ya kuweza kudeal na relationship kama hii ambayo inakuwa ina udhalilishaji ndani yake. Sisi kama Nyuki Media tunampa pole Amber Lulu, na kiukweli kabisa uhusiano wa udhalilishaji kama huu ni mgumu sana, ni mgumu sana sana sana. Lakini at the end of the day mapenzi hayana ushauri wala hayana mambo ya kuyaingilia pamoja na issue kama hizo. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii. Acha mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa story nyingi zaidi.